Watu wengine walisagika kama unga ya udaka, wengine kawapasua vipande vipande. Kwa hiyo napoingia kwenye kile chumba cha mochwari, maiti zimemwangwa kwenye turubai, juu ya turubai. Kama umekuta pacha ya mtu, iwe ya ndugu yako isiwe ya ndugu yako, unaenda zika. Huwezi ukagundua tena ndugu yako, sababu bomu imeshaharibu miili ya watu. Kama ni kichwa, kiwe cha ndugu yako kisiwe cha ndugu yako, na kichukua na kwenda kuzika kaburini. Kwa hiyo mpendwa, baada ya vipande vipande vyote kuisha, waliosakika kama unga ya udaka, kwa maelezo walivyoniambia mimi, waliochelewa kuja kuchukua miili ya ndugu yao, unapoingia kwenye kile chumba, kama utakutana sehemu kidogo, anayelinda mochwari anakuambia usichukue sehemu kubwa, sababu watu ni wengi ambao wamepoteza maisha yao, na kila mtu inatakiwa ahakikishe kwamba alizika ndugu yake. Kwa hiyo unachukua tu sehemu kidogo, utafikiri mko sehemu ya bucha, mnapimiwa kilo ya nyama, kila mtu kilo ngapi. Unachukua ile kidogo na kwenda kuzika kaburini. Kwa hiyo toka mwaka wa 94 mpaka kesho, vipande vyangu vya mikono mahali vilikwenda zikwa, sijui kaburi yake mahali vilipo. Kipande changu cha mguu kaburi yake mahali ilipo sijui. Mwanangu aliyetoka tumboni wa miezi 6 na ule mwenye umri wa miaka 2 mpaka kesho kaburi yayo sijui, sababu watu walikuwa wanaingia ndani ya kile chumba, kile ambacho umefikia hapo unachukua na kwenda kuzika. Ndugu zangu walichelewa kuja kuchukua maiti yangu na maiti ya watoto wangu. Naambiaka watu wa Mungu, ninakofanya kazi ya Mungu ni kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu wasije kunichukua mapema, ili siku moja nishuhudie kwenye madhabahu ya Mungu na nimtumikie Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, baada ya wote kwenda kuzikwa, mwili wangu mimi ukasaulika ndani ya kile chumba. Kipi kilichotokea ndani ya kile chumba cha mochwari? Tunarudia kwenye kichwa chetu cha somo. Hivyo Bwana amesema ya kwamba nimekutuma kuhubiri habari njema waliofungwa, habari ya kufunguliwa kwao. Naiona jioni ya leo ni siku yako wewe kufunguliwa kiafya. Naiona jioni ya leo na kuanzia leo ni siku yako ya tumbo kufunguka kwenda kupokea mimba mwaka ujao. Mwaka ujao hutaitwa tena tasa, utaitwa mama watoto kwa jina la Yesu Kristo. Hutaitwa tena aliyekataliwa kwa jina la Yesu Kristo. Iko